Inaelekea ukingoni katika anga ya kimataifa. Njenge kubwa ni Mbwana Samatta na Fenerbahçe, anaweka magoli mawili, anaipatia timu yake ushindi.
Ya, wanapata pointi tatu muhimu na wanakwenda moja kwa moja kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka nchini Uturuki wakifikisha pointi 8 baada ya michezo minne ambayo wamecheza, lakini timu ambayo wameifunga Fatih iko nafasi ya pili ikiwa na point 7. Kwa hiyo haikuwa timu nyepesi, ilikuwa ni timu ngumu, lakini Mbwana ameweza kuweka magoli mawili, lakini magoli mawili ya Samatta yanamfanya kuwa nafasi ya pili katika mbio za kuwania kiatu cha ufungaji bora katika ligi kuu soka nchini Uturuki.
Nyepesi.
Kinara ni Radamel Falcao ambaye ana magoli matatu mpaka sasa katika michezo minne ambayo tayari imechezwa, lakini Mbwana Samatta ambaye amecheza hii ni mechi yake ya pili tu tayari ana magoli mawili. Benik Afobe pia ambaye yuko Trabzonspor naye pia ana magoli mawili. Kwa hiyo mchakato kwa hivyo nadhani ameanza kuwasha taa ya kijani mapema kabisa Mbwana.
Kwa shataa. Na nimeona yani ataonekana atafunga sana kwa sababu timu inaonekana ina wamwaga maji wazuri.
Na Mbwana inajulikana yuko vizuri kwenye swala la kucheza mipira ya juu, ukipiga cross, ukipiga kona, lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo na hawana hiana Fenerbahçe katika hilo kusema ukweli.
Manchester City na Leeds sare ya goli 1-1.
Yes, ni changamoto kubwa sana kwa Pep Guardiola. Inaonekana msimu umekuwa mgumu sana, umekuwa na mwanzo mgumu sana kwake, japokuwa amekiri kwamba Marcelo